Mbunge wa Narok East.
Asante sana Your Excellency, ndugu rafiki yetu naibu wa rais Rigathi Gachagua, waheshimiwa magavana wetu ambao wako hapa, Mheshimiwa Patrick, Mheshimiwa Barchok, maseneta wako hapa, majority leader wetu, all protocol observed. Loma asanta supa amairorokinoto sie misisi Yesu oleng. Bwana asifiwe. Naibu wa Rais, mimi nakuitanga 50-50 tangu kwa hii safari. Unajua sisi ni marafiki na unakaribishwa kwa Narok kwa njia ya kipekee. Hapa ni nyumbani. Unajua wewe umetoka ile familia yetu ya huku Alta Rosero huku pande ile ingine Uasu. Sisi tuliamua huyu mtu ni wetu, na ng'ombe tumeweka branding kila kitu. So karibu hapa ni nyumbani pia. La pili, naibu wa rais, sisi kama watu wa Narok tangu maserikali ziwe, naibu wa rais, this is the only government ambayo imetuhesabu, imetuweka kwa roho, kwa sababu from the CSS all the way tuko ndani ya hii serikali. Mheshimiwa naibu wa rais, mkikaanga pamoja Narok kama county iko katikati yenu, and we will promise you tutatembea na nyinyi kwa njia yoyote. Kama shares yetu ilikuwa kidogo, naibu wa rais, saizi imepanda. Tunapandisha kwa njia yote to make sure ya kwamba hata sisi tuko shareholding kabisa kwa hii kampuni kwa njia ya kipekee, because if you look at leadership ni viti mbili tu tulikosa hapa Narok County, mbili tu, zingine zote ziko kwa Kenya Kwanza. So na Sunguli ndio huyu is warming up, wengine wote wa warming up. So sisi tutatembea kwa hii njia pamoja na serikali na tunahakikishia wewe ya kwamba tumekuwa tukitembea. I was elected kama chairman wa Masai Parliamentary Group in the Senate and Parliament, na tumeamua ya kwamba we need peace ya watu wetu, kutopigana na bunduki. Ukiona Laikipia huku na Samburu bunduki, watu wameuana. Ukikuja hapa there is something nimeona fishy hapa, kuna insecurity sana hapa Transmara. Naibu wa Rais, in this century watu wanauana na bunduki, it should not happen. Naibu wa Rais, tunaomba tu ya kwamba hata nyinyi huku in your offices tujaribu tuweke pressure hapa chini, ile kuua watu kiholela ikwame mara moja, kwa sababu hii ni nchi ambayo sisi wote twamcha Mungu na tunapenda amani. Tunakutakia kila laheri na serikali, tuko pamoja kwa hii njia na tunawapenda sana vile mnatupenda. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nafikiri wa mwisho kwa hiyo laini.